Sawa, happy Sabbath. Okay, tunafurahia tena Bwana kwa sababu ya kutupea nafasi ya kuja na kumwabudu. Wiki inakuwa imejaa changamoto nyingi, na isipokuwa ni Mungu atuhifadhi, hatuwezi kufika hapa tena Sabato ingine. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu ya uwezo wake wa kutuhifadhi, kwa sababu huwa inagharimu kumaliza wiki na kuja tena na Sabato baada ya Sabato, mwezi unapita, mwaka unapita. Hiyo inatuonyesha uwezo wa Mungu wa kuhifadhi. Tumesoma kitabu cha Yeremia chapter 31 verse 1 to 4 na ujumbe unasema restoration. Yeremia 31 inaelezea kuhusu restoration na iliandikwa wakati Waisraeli walikuwa wametekwa wakaenda Babeli, na sasa Mungu alikuwa anataka kuwa restore kutoka Babylon, lakini ilikuwa na makusudi makubwa ya vile Mungu anatafuta kurestore Waisraeli wa kiroho na hatimaye wapelekwe wapi? Biguni. Yeremia chapter 31 soma.
Wakati huo asema Bwana,
Wakati wasema Bwana,
nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli,
kwa Mungu anataka awe Mungu wa jamaa zote za Israeli.
nao watakuwa watu wangu.
Ya, kwa hivyo tunapozungumzia Israeli tunajua Israeli ilitokana na Jacob aliposhindana na malaika akasamehewa dhambi akaitwa Israel. Israel, jina Israel inamaanisha mshindi, overcomer. Na kwa hivyo jina Israel inamaanisha wote ambao ni washindi. Juzi nikihubiri kwa basi, niliposhuka kuna jamaa alishuka pale akatuambia, kwa nini tunaambia watu washike Sabato ili hali sisi sio Waisraeli? Nimewahi ambiwa hivyo na watu wengi. Kuna watu ambao nipinga. Kwa jina Israel ni vizuri sana tuelewa kwamba ni jina la maana, inamaanisha kwamba ni washindi. Kwa hivyo Waisraeli wa kimwili, pia kuna Waisraeli wa kiroho ambao wamejengwa na wakapitishwa katika branch ambayo ni ama the stock ambayo ni Kristo. Kwa hivyo endelea na kusoma. Kwa hivyo kulikuwa na Waisraeli wa kimwili na kuna Waisraeli wa kiroho, na hata wakati wa mwisho kutakuwa na Waisraeli wa kiroho. Katika ile Revelation chapter 7 tunasoma kuhusu Waisraeli, the hesabu ya 144,000 ambayo inasemekana ni 12 tribes of Israel, ambao tunaelewa ni Wakristo ambao watakuwa wameshinda mnyama na sanamu yake na alama ya mnyama na hesabu. Endelea.
Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli.
Ya. Ya. Kwa hivyo unaona anaturudisha kwa Waisraeli wakiwa jangwani.
Hapo.
Kwa nini Mungu anataka wakati mwingi turudi kwa Waisraeli wakiwa jangwani? Kwa sababu kile Mungu alifanyia Waisraeli wakiwa jangwani ni typical ya kile ambacho Mungu anatafuta kufanyia Waisraeli wote katika miaka yote. Vile aliwatoa Misri akawapitishia jangwani na akawafikisha ardhi Canaan, ndio Mungu anatafuta kuwaokoa watu wake katika vizazi vyote. Anawatoa katika utumwa wa dhambi kupitia kwa Kristo, na ukiokolewa, ukishahesabiwa kwa imani, pia kuna kule kupitishwa jangwani. Na kwa nini Mungu anapitisha watu wake jangwani? Ni kwa sababu pale jangwani wakati unakuwa watu wanakuwa hawana kitu ama providence ambayo wanaona, chakula ambacho wanaona, kama ni maji hawayaoni, kama ni fedha inakuwa hawapati. Basi katika hali hiyo ya shida ndio Mungu anaonyesha watu wake upendo wa. Kwa hivyo jangwani ni mahali ambapo Mungu anaweka mtu wake akiwa hana tegemeo lingine isipokuwa tegemeo lake linakuwa ni Mungu. Ya, tukumbuke Waisraeli wakiwa jangwani kulikuwa na tribes ambao walikuwa wenye nguvu, hawangepigana na wao na wawashinde kwa nguvu zao. Pia hakukuwa na chakula. Chakula kilikuwa kinatoka, inabidi Mungu anyeshe mikate kutoka mbinguni. Maji yalikuwa yanatoka wapi? Hebu mwingine asome Isaya chapter 48 verse 20. Maji yalikuwa yanatoka wapi?
Yes, unajua ni kwa mawe mwamba ambaye alikuwa unawafuata, lakini hii verse ni vizuri pia tuijue. Isaya 48 verse 20 anasemaje?
Go ye forth of Babylon,
Kwa hivyo anawaita Wababeli.
flee ye from Chaldees.
Kwa hivyo kutoka kwa Israeli kutoka Misri pia inafananishwa na vile Wayahudi walitoka Babiloni wakati wa Yeremia, na pia tutakuja kutoka katika Babeli. Watu wa Mungu wanaitwa watoke Babeli wakati wa mwisho.
Mwisho.
Sasa endelea.
With a voice of singing declare ye, tell this, utter it even to the end of the earth.
Yeah. Yeah.
Say ye, the Lord hath redeemed his servant Jacob.
Ya, ati Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Endelea.
And they thirsted not when he led them,
Sasa baada ya kumkomboa Yakobo hawakupata kiu.
when he led them through the deserts.
Alipomuongoza wapi? Jangwani,
He caused the waters to flow out of the rock for them.
ati alisababisha maji yatoke kwa miamba kwa ajili yao.
He clave the rock also, and the waters gushed out.
Kwa hivyo akaweza kufanya nini? Kuagiza mawe yatoe maji.
Maji.
Kwa hivyo kama Mungu aliweza kutoa maji kwa miamba, then unaona kama atashindwa na pia nasi kututimizia mahitaji yetu tukiwa jangwani. Kwa hivyo umemaliza 21 eh? Yeah. Hebu rudi sasa kwa hapo chini.
Hapo nilipokwenda kumstarehesha.
Na sio tu maji, kabla hapo sio tu maji. Hebu soma kitabu cha Deuteronomy chapter 8. Tusikie hata chakula.
Nane.
Deuteronomy chapter 8 verse 2.
And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years,
Ati utakumbuka njia yote ambayo Bwana Mungu wako alikuongoza jangwani
these 40 years in the wilderness,
miaka hii 40 katika jangwani,
to humble thee,
akunyenyekeze,
to prove thee,
akujaribu,
to know what was in thine heart,
ajue ni kitu gani kilikuwa katika moyo wako,
whether thou wouldest keep his commandments or not.
aone kana kwamba utashika amri zake
La.
au la. Endelea.
And he humbled thee
Na akakunyenyekeza,
and suffered thee to hunger,
akakuruhusu upate njaa,
and fed thee with manna,
na akakulisha na mana
which thou knewest not, neither did thy fathers know,
ambayo hukujua, hata baba zako hawakuyajua,
that he might make thee know that man doth not live by bread alone,
ili akufanye kuelewa kwamba mtu haishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceedeth out of the mouth of God, of the Lord,
ya, lakini katika kila neno linalotoka katika kinywani kwa Mungu.
doth man live.
Na hii Yesu aliambia Ibilisi pale jangwani, kitabu cha Mathayo chapter 4:4. Kwa hivyo kuna lesson Mungu anataka kufundisha watu wake ya kwamba yeye ndiye anawa preserve, yeye ndiye anawa preserve. Na kwa hivyo angependa hata kama tuko na chakula tuko nacho, tuko na kazi zetu. Saa hii si hapa kila mtu ako na kazi yake anafanya, lakini bado tuelewa kwamba yule ambaye anatupreserve ni Mungu.
Mungu.
Na kama sasa hivi tumetambua kwa Mungu ndiye anatupreserve, basi hata wakati sasa uwezo wa kununua na kuuza utakuja kuondolewa. Tunajua wakati wa mwisho, dalili ya siku za mwisho ni kwamba watu wa Mungu hawataweza kununua na kuuza, na kwa hivyo sasa watakumbuka Mungu ndiye amekuwa akiwa preserve all of the. Kwa hivyo saa ingine unapitia majaribu, labda kazi yako inaenda chini, mambo yako yanaharibika, ni Mungu anatafuta kukusaidia angalau ili utumie nafasi ile kufanya nini? Kumtegemea na uishi kwa imani. Nakumbuka kuna wakati mmoja mimi nilipokuwa nauza vitabu, ilifika wakati vitabu zikaisha na ikabidi sasa either nirudie biashara zangu ama niishi kwa imani. Nilikuwa nimebaki na two option. Vitabu ambazo nilikuwa nauza za Zile za tuna zile nikifanya literature evangelism, ilifika wakati sasa vitabu zikaisha, mahali nilikuwa nanunua zile vitabu duka ikafungwa. Sasa inabidi sasa either nirudie biashara ya mitumba ama niendelee na kugojea sasa. Sasa hapo ilibidi nisimame na kitabu cha Wafilipi chapter 4 verse 19. Nikasema, my God is able to provide for all my needs according to his riches and glory in Christ Jesus. Kwa Mungu wangu aweza kutimiza mahitaji yangu katika kulingana na utajiri ambao wako nao ndani ya Kristo Yesu. Na hiyo ahadi ndio nilisimama nayo for 3 days. Nilijaribu sana those 3 days. Lakini Mungu akasaidia. After 3 days akatuma pesa akitumia ndugu yangu. Niliona muujiza wa Mungu. Kwa hivyo saa ingine mtu wa Mungu unaweza pitishiwa mahali ambapo kuna ukiwa, na sasa inabidi sasa usimame katika ahadi. Mimi nilisimama na ahadi hiyo. Kwa nini nilisimama na ahadi hiyo? Nilikuwa najielewa kwamba mimi Mungu ameniita kama mhubiri, kama aliniita kwa biashara zangu na amenisaidia, alikuwa ananisaidia hapo mbele. Kwa hivyo nikaona basi sio mapenzi ya Mungu nikirudia biashara. Kwa kama ningerudia biashara basi Mungu angefanya muujiza wa kufanya nini? Wa kunitengenezea njia nyingine. Na kwa hivyo nilipotumia hizo fedha sasa nikaweza kuanza kununua madawa hizi za herbs na kuuzia wengi watu. Na katika hiyo harakati hata nakumbuka kuna mama niliuzia dawa akapata mtoto. Na sasa hivi anaweza kuwa ni mtoto mkubwa sana. Kwa hivyo katika our relationship, katika our experience, lazima tuchanganye our experience with faith. Tuchanganye our experience with faith. Wakati wote tuwe tunachanganya uhusiano wetu, ujuzi wetu na imani. Tuwe tunachanganya experience yetu with faith. Kitu kingine, Waisraeli wakiwa jangwani, sio wao walikuwa wanachagua ile njia watapitia. Hebu soma kitabu cha Deuteronomy, no, Exodus chapter 3. Na hii nishangaza sana. Exodus chapter 3. Exodus chapter 3, hiyo verse nimeiandika. Exodus chapter 13 verse 17 18. Exodus chapter 13 verse 17 and 18. Nataka tuone njia ambayo Mungu anapitisha watu wake, sio ile wangechagua, lakini bado ni ile njia ya nzuri.
Nisome.
Kutoka 13:17 verse 17 and 18.
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti,
Ati Mungu hakuwaongoza kwa njia ya Wafilisti,
ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Maana Mungu alisema, wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Aha. Kwa hivyo sasa hapo shida ilikuwa, upungufu ulikuwa kwa Mungu ama kwa Israeli?
Waisraeli
Ni kwa Israeli, sababu wangepitishiwa njia ya karibu ambayo ni ya vita, wangerudi Misri.
wangerudi Misri. Misri.
Kwa hivyo kwa nini saa ingine Mungu anaruhusu tuende jangwani? Na kwa nini tumekuwa jangwani kwa hii muda wote? Unaona tangu 1844 22nd October, Waisraeli wa kiroho tumekuwa tukiwander in the wilderness. Huenda tunaweza laumu Mungu, Lakini hatustahili kulaumu Mungu. Mungu akituangalia, eh?
Hata sio tu 1844, kuanzia Pentecost, kuanzia wakati wa Yesu.
Aha. Sasa nasema kuanzia wakati mwisho ulikuja. Unajua mwisho ulikuja after 1844, ile umetufundisha ndio the last prophetic time iliweza kufikia. So after 1844 anytime could be the end. Lakini Mungu anaona Waisraeli hawajafanya nini? Hawajakuwa tayari. Tunaweza sema tunangojea Yesu akuje mara pili, lakini huenda Yesu ndiye anatungojea tufanye nini? Si tunaitwa Waadventista wa Sabato. Lakini pia tuelewa kwamba kwa upande mwingine Yesu anatufanya nini? Anatungojea tuweze kusimama wakati tuweze kusema mbele ya maadui.
Fungua milango.
Unaona hawa hawangesimama mbele ya Wafilisti. Sasa wakapitishiwa jangwa.
Jangwani.
Kumaanisha kwamba kama angekuwa amekomaa, basi Mungu angewaruhusu angewapitishia kwa Wafilisti ambao walikuwa ni warlike people. Lakini kwa sababu hawangeweza kusimama, basi ikabidi Mungu apitishie wapi? Jangwani, ili awafundishe lesson, ili basi wakishaelewa ile lesson sasa ndio watawapitishia kwa nani? Kwa hao warlike people, na wapite na washinde. Unaelewa sasa, eh? Na kwa hivyo kuna kitu sana sana naona Mungu anatafuta kuweka ndani ya watu wa Mungu, na hii nimekuja nikiona hata nami pia Mungu ananisaidia, ananisukuma, ananijaribu kuniokoa nayo, ambayo ni fear. Tuelewa kwamba Injili sana sana inatafuta kutuokoa from the fear. Kitabu cha Wafilipi wa Ibrania 2:14 inatafuta kutuokoa from the fear of the death, fear of men, fear ya kufanya nini? Kuteswa. Sana sana fear hiyo ndio inazuia watu kuhubiri gospel. Ndio, si ndio nasema? Ndio mnaona Mungu anatupea nini? 2 Timothy chapter 1 verse 7 anataka kutupea the spirit of power, spirit of courage, spirit of might and the spirit of love. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Kwa hivyo saa hii Mungu anatafuta kutuperfect katika imani ya Yesu ambayo itaweza kusimama na kustahimili mbele za maadui. Kuna wazo lilikujia wiki hii nikasoma kuhusu manabii wote ambao waliitwa na Mungu walikuwa na fear. Musa alikuwa anaogopa atasimamaje mbele ya Farao? Isipokuwa ni Mungu alimuencourage, hangeweza kusimama mbele ya Farao. Hata Jeremia chapter 1 verse 17, Jeremia alikuwa na hofu. Biblia inasema alikuwa na hofu watu, inasemaje? Jeremia 1:17.
Yeremia 1:17 nasema, haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyokuamuru.
Ya. Kwa hiyo unajua Jeremia alitumwa kwa mataifa, si mnaelewa? Jeremia alitumwa kwa mataifa. Ujumbe wa Jeremia haukuwa rahisi. Ulikuwa ni ujumbe wa malaika kama ule tuko nao. Hebu soma 10 kwanza.
Hiyo 1:10.
Hiyo hiyo tu 1:10. Usikie haikuwa kazi rahisi.
1:10 inasema,
Jeremia angeogopa. Alikuwa na haki ya kuogopa.
angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Alipewa kazi gani? Mbele ya mataifa afanye nini? Ang'oe,
Aharibu, abomoe na ajenge na kuangamiza.
aharibu, abomoe. Unafikiri hiyo haikuwa na kazi rahisi? Unaenda kubomoa kitu ambacho kimetengenezwa tayari. Kwa hivyo hii ingefanya Jeremia, ukumbuke alikuwa mtoto angeogopa. Lakini Mungu alimwambiaje? 17.
17 nasema, haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao,
Aha. Usifadhaike kwa ajili yao.
nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Ya, hiyo jina to confound niliangalia nikaona pia inamaanisha kwamba ukiwaogopa pia naye Mungu atakufanya uogope mbele yao.
Mbele yao.
Ukiwaogopa basi Mungu ataondoa roho wake na utaanza kuogopa mbele zao. Kwa hivyo nikaona Mungu hataki tuogope. Mungu anataka kutupea courage Ili tuweze kusimama mbele ya maadui wakati wa mwisho, na sana sana mbele ya mnyama na sanamu na alama na hesabu. Hata Ezekieli pia alikuwa na hiyo. Ukisoma Ezekieli hiyo chapter, Ezekiel chapter 2 verse 6. Kwa hivyo hii issue sio sisi peke yetu. Kama manabii walikuwa na hiyo fear, Musa alikuwa na hiyo fear, unafikiri hata sisi sio kitu kinaweza tunahitaji kuokolewa kwayo? Si hata sisi tunahitaji tuokolewe from that fear. Inasemaje Ezekiel?
Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao,
Yeah. Usiwaogope hao wala usiogope maneno yao.
ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati
Yaha. Ya nge.
ya nge.
Yaha.
Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao,
Usiogope maneno yao, usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao.
wajapokuwa ni nyuma yenye kuasi.
Ya, kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba hii issue ya kuogopa kupeleka ujumbe wa Mungu vile ulivyo, sio sisi wa kwanza tuko na shida na hii. Waisraeli walikuwa nayo, si walikuwa wanaogopa vita? Manabii walikuwa waogopa, lakini Mungu aliwasaidia akafanya nini? Akawapea courage na wakaweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunaposikia tukiwa na hii hali, basi hiyo ni a call ya kwamba Mungu anatafuta kutuokoa from fear. Kitabu cha PK 142.1 anasema God calls for men like Elijah, Nathan, and John the Baptist, men who will bear his message with faithfulness, regardless of the consequences, men who will speak truth bravely, though it calls for the sacrifice of all they have. Unaona, sacrifice of all they have inamaanisha wa sacrifice their means, na pia saa ingine itabidi wa sacrifice their lives. Paragraph 2, PK 142.2, he calls for men who will do faithful battle against wrong, warring against the rulers of darkness of this world. Kwa hivyo anaquote kitabu cha Efeso chapter 6 verse 10 to 30 to 15, ambayo inaona maanisha aje? Waefeso anasema kwamba be strong in the Lord and the power of his might, kwa sababu kushindana kwetu sio kwa damu na nyama, bali tunapigana na principalities, powers and rulers of the wickedness in high places.
Namna nyama.
Na ili tuwe strong in the Lord, tunaambiwa tuchukue silaha zote za Mungu. Silaha moja ikiwa ni ile inaitwa the breastplate of righteousness, the helmet of salvation, ingine ni the shield of faith, ingine ni the shoes ambazo ni kupeleka the good news, ingine ni maombi, supplication, ingine ni tumemaliza zote, unaweza jisomea hapo wa Efeso chapter 6. Kwa kifupi kwamba kumvaa Kristo ndio itasaidia tuwe na nguvu. Kujua ukweli itasaidia tuweze kuongea ukweli na ujasiri. Kitabu kingine ni 5T 213.1 anasema hivi. Sikiza, hii haikuji na siku moja.
These graces hazikuji na siku moja. 5T to 13.1 anasema courage, fortitude, faith and implicit trust in God's power to save do not come in a moment. These heavenly graces are acquired by experience of years. Kwa hivyo these graces ya kukataa kushindana na uovu sio kitu kinakuja na siku moja, hata si haikuji na mwezi mmoja, inakuja ni experience ya hii mamiaka. Kwa hivyo inamaanisha basi kila siku watu wa Mungu tunahitajika kuwa na experience with Jesus. Kila siku tuwe tunakuwa na ujuzi na Yesu. Kila siku tuwe tuna shida, na kama utashida leo, ukishinda leo, si kesho utakuwa na assurance ya kushinda na utapata nguvu ya kushinda. Kitabu cha Deuteronomy chapter 33 verse 25 nasema, as your days so shall thy strength be. Kwa hivyo nguvu ya kushinda leo, kesho ni vile unashinda leo, na kesho leo ukishindwa, si unaona utaogopa kesho. Na mimi nimekuja nikiona Mungu anasaidia sana ili tuweze kushinda, especially kuondoa fear. Kama kuna discipline maana Mungu amenipea sana, mpaka saa ingine nikashindwa kwa nini Mungu ananipea discipline na aina hii. Wakati ninapojaribu kuhubiri nikiogopa, especially ujumbe wa malaika watatu, unajua saa ingine unaweza hubiria watu, unaona wale wako hapa hawako kweli ni watu wa ile system. Sasa saa ingine unafikiri wacha nisitaje mambo mengine hapa, lakini wakati wote ninapokosa kutaja mambo mengine, sasa Mungu ananikuwa na ama displeasure yake, ananikasirikia. Nasikia kwa kweli kabisa nimekasirika, Mungu amenikasirikia kabisa. Kwa hivyo nikaona basi ni kama Mungu anataka tuweze kufanya nini? Mambo mengine lazima tuyaseme bila kuogopa. Kwa hivyo ni discipline. Watumishi wa Mungu wanapatia discipline ya juu sana. Ni kama mwanajeshi, unajua wanajeshi wanapitia discipline kubwa sana. Mwanajeshi anakuwa trained ya kwamba akiambiwa ashoot, kwanza ashoot, alafu baadaye ndiye anauliza kwa nini nimeshoot, umeniambia ni shoot. Yaani kufuata orders. Naona Mungu anatafuta kutusaidia watumishi wake sana sana wasiogope. Na hii when we do his work faithfully, Mungu huwa anatuendorse na roho wake, anatupea his seal of approval. Kwa hivyo Mungu asaidie watu wake, sababu Waisraeli wangeingia immediately, ni vile wangeweza kusimama mbele ya maadui. That was the shortest route. So the shortest route ni kupitia mahali kuna maadui. Hiyo ndio shortest route. Na kwa hivyo watu wakati wa mwisho, kile ambacho Waadventista wa kwanza walikosa kufanya, nafikiri sasa hivi Waadventista ambao sasa hata sisi tumekuwa hata reformers, itawezekana tuweze kufanya nini? Kuhubiri ujumbe wa malaika watatu popote, na tufanye nini? Mungu atupe ushindi na tuweze sasa kuingia mbinguni. Mahitaji mimi sijaona mahitaji, kutimiza mahitaji sio issue kwa Mungu. Mungu kutimiza mahitaji yetu, ati kutupea chakula, kutupea maji, hiyo sio issue. Ukiwa mwaminifu, hiyo atakupea, hiyo ni guaranteed. Sababu mimi nimekuwa mhubiri kwa miaka zaidi ya 10 na kitu na sijaona Mungu ameniacha. Sijaona hiyo, sijawahi ona. Kama ni familia anapea mtu, kama ni chakula anakupea. Ukitaka hata kufanya country living, kama uko unaomba, Mungu anakusaidia kupata. Unaona sasa? Kama ni nyumba, hiyo sio issue kwake. Ataweza he can command watu wakuletee pesa ufanye nini? Kama ni nyumba, atakusaidia na hiyo yote. Sababu si Mungu ndiye anataka tufanye angalau tuwe na mashamba na tujenge manyumba. Kwa hivyo Kujenga nyumba na kuwa na shamba, hiyo sio kitu kinaweza kumlemea Mungu. Hiyo already Mungu amefanya nini? Amekuwa sure. Kuna siku wanasema kwamba katika Ministry of Healing ya kwamba he has thousand ways ya provide ambayo sisi hatujui. Kile Mungu anauliza sana ni faithfulness. Faithfulness ndio sana sana Mungu kitu kanapoa hata kwenda yeye hajachukua vizuri. Faithfulness ndio kitu Mungu anataka kwetu. Sawa, wacha tuende tukimalizia, sababu sermon haikuangi na vitu nyingi. Kwa nini Mungu anatupea amri zake na neno lake na hiyo vitu zote? Ni kwa sababu hizo vitu ndizo zinatupreserve. Tusoma kitabu hiyo ya Deuteronomy chapter 6 verse 24. Deuteronomy chapter 6 verse 24.
And the Lord commanded us to do all these statutes,
Na Mungu akatuamrisha tushike hizi hukumu zote ama sheria zote,
to fear the Lord our God,
kumcha Bwana Mungu wetu
for our good always,
kwa ajili ya wema wetu sisi wakati wote,
wote, that he might preserve us alive
ili atuhifadhi hai.
as it is this day.
Kwa hivyo sababu ya Mungu kutupea sheria zake, neno lake, nabii, mkumbuka Waisraeli walikuwa preserved by the prophet. Ukisoma Hosea chapter 12 verse 13, hiyo yote ni for our good, ili tuwe preserved. Kwa hivyo neno la Mungu ni zuri. Unajua sasa hivi huenda tuone kushika neno la Mungu, amri zake, health rules kama ni muhimu, lakini wakati wa mapigo ndio utakuja kujua kwamba kwa kweli Mungu alitupenda, na vile tulikuwa tunashika amri zake haikuwa ni kama kusacrifice. Wakati huo tutakuja kuona kwamba kwa kweli kile tulishika ndicho kitakuja kutupreserve. Ukisoma Revelation chapter 3 verse 10 nasema kwamba kwa kuwa umelishika neno langu, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Kwa hivyo wakati wa jaribu la mwisho, experiences ambazo tumekuwa nazo wakati huu wa neema ndizo zitakuja kutupreserve. Kwa hivyo tukumbuke hayo. Whatever God has commanded us to do is for our good, is for our preservation. Hii ni kama nyumba Mungu tu anajijengea, ambayo wakati wa taabu hiyo nyumba utakuja kuingia ndani yake na utakingwa na shida ambazo zitakuwepo duniani wakati huo. Mungu asaidie watu wake. Sheria ambazo anatuambia tuzishike, zikiwa ni health rules, zikiwa ni moral rules, neno ambalo anatuambia tulisome na tuliweke katika mioyo yetu, hiyo yote ni for our good, ni for our preservation, ili wakati wa taabu utakapokuja tuweze kusimama tukiwa anatupreserve. Soma Psalms 32 verse 7. Psalms 32 verse 7.
Ndiwe stara yangu,
Ndiwe stara yangu,
utanihifadhi na mateso,
utanihifadhi na mateso,
utanizungusha nyimbo za wokovu. Utanizungusha nyimbo za wokovu.
Hebu soma Kiingereza.
Thou art my hiding place.
Thou art my hiding place.
Thou shalt preserve me from trouble.
Thou shalt preserve me from trouble.
Thou shalt compass me
About.
about with songs of deliverance.
Unasikia wakati wa trouble, mambo ambayo tunapitia sasa tunaona kama ni sacrifices. Wakati huu itakuwa ni songo kama nyimbo. Ndio Waisraeli wa kiroho 144 wataimba the song of Moses and of the Lamb, ambao ni the song of their experience.
Sasa upendo wa Mungu unaonekanaje? Tumesoma hiyo Jeremia 31 verse 3 akasema kwamba I have loved you with everlasting love. Mnajua upendo wa kweli unaonekana wakati wa shida. Si hata kule duniani wanajua, wanatunga nyimbo kama zile. Upendo wa Mungu, upendo unaonekana wakati wa shida. Kwa hivyo katika hii experience ambayo watu wa Mungu watapitia, hiyo experience ndio Mungu atakuja kuwadhihirisha upendo wake kwa njia ya juu sana, hali ya juu sana, ambapo hakuna kizazi kingine kitakuwa kimeonyesha upendo wa Mungu namna ile. Na ni upendo gani sasa? God will deliver them, He will save them, He will preserve them wakati wanazungukwa na maadui, wakati kuna shida nyingi duniani, hakunyeshi, hawawezi kununua na kuuza. Kwa hivyo hakuna kizazi kingine kimewahi wekewa hiyo economic sanction, hakuna. Ni 144 pekee yake, ama ni wale ambao watakuwa duniani wakati wa mwisho watapitia katika hiyo hali. Kwa hivyo wataonyesha upendo wa Mungu, wataona upendo wa Mungu kwa njia ya ajabu sana. Wakati ulimwengu wote umewakataa, umewaondolea sustenance, na Mungu peke yake ndiye atakuwa na sustain. Na sio hiyo peke yake, tena wataenda mbinguni bila kuonja mauti. Unajua pia hiyo ni upendo wa ajabu sana ambao watu wa Mungu wa kipindi cha mwisho watapitia, wataonyeshwa na Mungu. Paulo anasema kufumba na kufumbua macho, katika tarumbeta ya mwisho tutabadili. Unajua ujumbe ambao Mungu ametupea, ujumbe huu kama tungeushika na tuhubiri, sisi sio lazima tukufe. Ndio maana akina Herod saa ingine alikuwa anasema wakati mwingine wazee ambao wako hapa, vijana ambao wako hapa, Yesu atakuja hapa. Kwa ujumbe ambao tumepewa na Mungu, makusudi ya Mungu ilikuwa ni ujumbe huu wasaidie uandae for translation. Kufa ni bahati mbaya. Kwa Adventista ujumbe huu haukuwa, yani ujumbe ambao tungepewa tungeupeleka na tuhubiri, hatungekufa. Adventista hangekufa. Yani walikuwa wa translated kwa ajili ya kuja kwa Kristo mnayopi. Ndio saa nyingine watu wengine wanasema oh, dada wetu aliongea uongo kusema kwamba ati kuna watu wako hapa na hawatakufa. Prophecies zingine, na hii ni vizuri sana wale ambao mnashugua na wale ambao wanakosoa Ellen White kule. Kuna prophecies zingine ambazo zinakuwa condition. Angalia unabii wa Jona. Jona akasema after 40 days Nineve itafanya nini? Iliangamizwa. Kwa hivyo Jona alikuwa ni mwongo? Hapana. Ni kwa sababu unabii ulikuwa condition. Sasa nataka tumalizie na hii ujumbe huu ni wa kutranslate. Kitabu cha 1 John chapter 3 verse 1 to 3 inaonyesha vile Mungu, tutaona upendo wa Mungu. Apostle John anasemaje akielezea kuhusu upendo wa Mungu?
Tazameni pendo la namna gani aliyotupa Baba,
Tazameni pendo namna gani alitupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
na ndivyo tulivyo.
Na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu hautatutambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Haya, nasema mbili. Wapenzi,
Kwa sasa hii tunaitwa watoto wa Mungu na Mungu anaitwa baba ye. Na hapa kuna point nzuri sana ambayo kwa wahubiri ambao tunapenda kuhubiri kule nje. In the New Testament Mungu ako na new title ambayo ni Father, na kwetu sasa. Na Mungu akiwa wa Father, jina lingine la Mungu ni gani ambalo Romans chapter 5 verse 8 verse 15 nasema? Roho wa Mungu anatusaidia kumwita Mungu aje pia jina lingine? Si ni Abba.
Hapa baba.
Abba. Kwa hivyo jina la Mungu ni Abba, tukiwa ndani ya Kristo, tukiendeshwa na Roho Mtakatifu, jina la Mungu ni Abba. Sasa ukiandika jina Sabathi, si kuna SABBATH. Ndani ya Sabath kuna jina la Mungu. Na hili jina la Mungu linamaanishaje?
Sasa Mungu akiwa our father, kazi ya baba ni gani? Na hii tunasoma kwa Adventist Home. Moja ya kazi ya baba ni lawgiver, they are law. Na pia wao majumbani mwao ndio
Peace. Protector.
protector ya familia zao, si ndio tunasoma? Na pia provider. Kwa hivyo inamaanishaje? Basi Mungu akiwa our father, he will provide for us ikiwa tunashika Sabato wakati wa mwisho, wakati mnyama ataondoa na sanamu ataondoa support kwa watu wa Mungu. Kama Mungu tutakuwa tunashika Sabato, he will be our provider, our protector. Ndio wakati wa mwisho Mungu, ukisoma Mark chapter 4 verse 5, ujumbe wa Elijah's message unaambia wazee warudie akina nani?
Watoto.
Watoto, kumaanisha kwamba kuna families, katika family wazee waweze kujua majukumu yao sana sana ni gani katika familia. Maana wazee wanafananishwa na mfano wa Mungu wakati wa mwisho. Kwa sababu wakati wa mwisho kutakuwa na home churches. Tunakumbuka hata makanisani hakutawezekana sababu watu wa Mungu watakuwa remnants. Na kwa sasa makanisa ya nyumbani yatahitajika kuwepo. Sasa wazee ndio wanapewa majukumu makubwa wakati wa mwisho. Wachukue jukumu, wakubali jukumu la kuwa the lawgivers, the priest kule manyumbani mwao. Wazee waweze kuwa the protector ambao wanaongoza familia zao katika njia za Mungu. Na hivyo sababu nasikia Mark anatukumbusha kwamba anakumbusha wazee majukumu yao. Kwa hivyo atakapokuja mara ya pili, malizia hiyo tumalize nayo. First John chapter 3,
Verse 2.
atakapo
Inasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Asante. Kwa hivyo akija mara ya pili atatutransform, tukimwona tutakuwa transform na tutakuwa preserved. Nani alimuona Mungu uso kwa uso na akawa preserved?
Musa.
Jacob. Jacob, Genesis chapter 32. I have seen God face to face and my life has been preserved. So watakatifu, the living saints, they will see God face to face and they will be translated, waende mbinguni bila kuona kifo. Mungu asaidie, atubariki. Tumalizie, tuombe. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya upendo wa ajabu ambao unatupenda, upendo wa milele, upendo ambao uliweza kuwaonyesha Waisraeli ukawatoa katika utumwani wa Farao, ukawapitishia jangwani na ukawa unawapreserve mpaka ukawaingiza katika Kanaani ya duniani. Mfano ambao ni wokovu ambao unaokoa watu wako na kuwapitishia pia katika jangwa, na hatimaye ikiwa watakuwa waaminifu wataingia heavenly Canaan. Asante kwa sisi ambao mnatuita wakati wa mwisho tangu 1844 22nd October umetupitishia jangwa hii ya dunia hii miaka mingi, lakini kuna tumaini ya kwamba ikiwa tutaweza kufanya kazi yako kwa uaminifu, tuweze kuhubiri ujumbe mara kwa tatu, kunawezekana Yesu akuje mara pili atupate tukiwa hai, especially sisi ambao tunaishi wakati wa mwisho. Tunaomba utusaidie, tujaze na Roho Mtakatifu. Sisi hatuwezi. Tumesikia watumishi wako wote ambao uliwaita walikuwa wanajihisi wakiwa wanyonge, hata nasi pia tunajihisi hivyo, bali tunaomba utusaidie, utuokoe na kutokana na hofu, ili Baba tuweze kusimama tukihubiria watu ujumbe mara kwa tatu, na tutangaze ujumbe huu kilio kikuu sasa, ili tuweze kusimama na Yesu akija mara pili atupate tukiwa hai, atubadilishe miili yetu na atupeleke mbinguni tukiwa hatutaonja mauti. Na hata kama kwa sababu bahati mbaya kuna wengine tutalala, Nashukuru sababu kutakuwa na ufufuo wa special ambao wote ambao wamehubiri ujumbe wa malaika watatu wataweza kufufuliwa na waungane na hiyo kundi ambalo halitaonja mauti, na wote ambao watafufuliwa Yesu akija mara ya pili, basi tuweze kumlaki Bwana hewani, na Waisraeli wote tuweze kuokolewa. Uwe nasi, tusaidie na ututakase katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.